Hii ndiyo Eburru Shopping Center inayopatikana Kenya katika kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Gilgil, wadi ya Eburru Mbaruk. Kusema la haki, hali yake ni ya kutamausha. Katika eneo kama hili ambapo mazingira ni shwari kwa ukulima, panapaswa kuwa bora kuliko palivyo sasa. Na sio eneo la ukulima peke yake eneo hili. Eneo hili pia ni eneo la utalii. Haipendezi kuona shopping center kama hii ambayo iko katika eneo ambalo ni la utalii na ukulima likiwa katika hali kama hii, kusema la haki. Awali nitangulia kusema kwamba maeneo haya nayafananisha na nchi ya ahadi, lakini kuna vitu viwili peke yake ambazo zinakosea maeneo haya. Kitu cha kwanza ni barabara. Barabara nyingi za maeneo haya ziko katika hali mbaya, japo inaonekana kuna baadhi ya barabara ambazo zimeboreshwa, bado kuna mengi ya kufanya. Tatizo kubwa kabisa hapa ni maji. Eburru hakuna mito. Mito ya karibu hapa inapatikana Naivasha na Narok. Alafu najua hapo ukijaribu kuchimba maji ya kisima, badala ya kupata maji utapata mvuke. Eneo hili linajulikana kwa shughuli za nishati ya mvuke zinazoendeshwa na KenGen ambao hutumia mvuke kuzalisha umeme. Katika jitihada za kusaidia jamii, kampuni hiyo imekuwa ikiunganisha maji kutoka Lake Naivasha kwa matumizi wakazi hapa. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni maji haifiki. Inadaiwa kwamba kuna mtu alinunua kiwanja karibu na Lake Naivasha ambapo mashine za KenGen zimewekwa na amekuwa akizuia maji kupigwa. Kama nilivyoonyesha awali, watu wa hapa wamezindua mbinu za kuvuna mvuke na kubadilisha kwa maji, lakini huo mvuke sasa kipindi cha jua unapungua. Kwa hivyo sasa hivi maji yamekuwa adimu kweli kweli katika maeneo haya. Kwa mtazamo wangu mimi nahisi kitu ambacho kimesababisha mtaa huu kubaki nyuma ni maji. Maji yakipatikana leo katika eneo hili, watu watafurika hapa, wajasiriamali watakuja wajenge, vyakula ambazo zinalimwa hapa bei itaongezeka, mambo mengi yatakuwa mazuri. Lakini pia tukiongeza na barabara, watu wengi watahamia katika maeneo haya kwa sababu kama nilivyokuambia, panapendeza, mazingira safi, yani kila kitu shwari, kasoro vitu hizo viwili, lakini maji.
Mheshimiwa, maji sio mchezo. Huwezi kuishi bila maji. Huwezi kulala na mama bila maji. Bila maji hakuna kila kitu. Watoto hawapatikani bila maji.
Hii ni sauti kutoka Eburru, kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Gilgil, wadi ya Eburru Mbaruk, mahali penye baridi safi na milima ya tumaini. Eburru, Eburru, nchi ya ahadi, milima ikitazama mbali, udongo wa moto, shamba tayari. Tunangoja tu maji yatiririke pole pole. Eburru, Eburru, tulivu na safi, hewa baridi asubuhi nyororo, kasoro chache tu za kurekebisha, ili ndoto zetu zikue taratibu. Shopping center kimya jioni, lakini mioyo bado inaamini. Mashamba yamejaa rutuba tele, yasubiri tone la mvua kwa upole. Hakuna mto wa kupita karibu, safari ya maji si jambo rahisi. Ukichimba chini joto hukutana, mvuke wapaa kama pumzi ya ardhi. Mvuke wazaa mwanga wa taifa, lakini nyumbani ndoo zasubiri. Mama akitembea pole pole, akiomba siku iwe nyepesi. Eburru, Eburru, nchi ya ahadi, milima ikitazama mbali, udongo wa moto, shamba tayari. Tunangoja tu maji yatiririke pole pole. Eburru, Eburru, tulivu na safi, hewa baridi asubuhi nyororo, kasoro chache tu za kurekebisha, ili ndoto zetu zikue taratibu.
Wakajifunza kuwa wabunifu, mvuke wakaugeuza kuwa uhai. Lakini kiangazi kikija taratibu, mtiririko hupungua kimya kimya. Malori yakija ni faraja kidogo, lakini mahitaji ni makubwa zaidi. Ndoto ya kijiji kustawi kwa amani. Naomba wale wahusika watuangalie kwa jicho la huruma. Maji ni uhai wa kila siku, na msaada wenu utaleta tabasamu. Tunaamini kwa hekima na ushirikiano, suluhisho linaweza kupatikana. Eburru itachanua tena kwa wema na moyo wa kujali. Eburru, Eburru, simama taratibu, kesho yako ni njema sana. Barabara zikinyooka vizuri na maji yakitiririka kwa wema. Eburru, Eburru, tulivu na safi, kilimo, utalii, maisha mapya. Tone la maji likidondoka, ndoto zitachanua kama maua. Hii ni sauti kutoka Eburru, kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Gilgil, wadi ya Eburru Mbaruku, mahali penye baridi safi na milima ya tumaini. Eburru, Eburru, nchi ya ahadi, milima ikitazama mbali, udongo wa moto, shamba tayari, tunangoja tu maji yatiririke pole pole. Eburru, Eburru, tulivu na safi, hewa baridi asubuhi nyororo, kasoro chache tu za kurekebisha, ili ndoto zetu zikuwe taratibu. Shopping center kimya jioni, lakini mioyo bado inaamini. Mashamba yamejaa rutuba tele, yasubiri tone la mvua kwa upole. Hakuna mto wa kupita karibu, safari ya maji si jambo rahisi. Ukichimba chini joto hukutana, mvuke wapaa kama pumzi ya ardhi. Mvuke wazaa mwanga wa taifa, lakini nyumbani ndoo zasubiri. Mama akitembea polepole, akiomba siku iwe nyepesi. Eburru, Eburru, nchi ya ahadi, milima ikitazama mbali, udongo wa moto, shamba tayari, tunangoja tu maji yatiririke pole pole. Eburru, Eburru, tulivu na safi, hewa baridi asubuhi nyororo, kasoro chache tu za kurekebisha, ili ndoto zetu zikuwe jalani. Watu wakajifunza kuwa wabunifu, mvuke wakaugeuza kuwa uhai. Lakini kiangazi kikija taratibu, mtiririko hupungua kimya kimya. Malori yakija ni faraja kidogo, lakini mahitaji ni makubwa zaidi. Ndoto ya kijiji kustawi kwa amani yasubiri suluhisho la kudumu. Naomba wale wahusika watuangalie kwa jicho la huruma. Maji ni uhai wa kila siku, na msaada wenu utaleta tabasamu.
Naamini kwa hekima na ushirikiano, suluhisho linaweza kupatikana. Eburru itachanua tena kwa wema na moyo wa kujali. Eburru, Eburru, simama taratibu, kesho yako ni njema sana. Barabara zikinyooka vizuri na maji yakitiririka kwa wema. Eburru, Eburru, tulivu na safi, kilimo, utalii, maisha mapya. Tone la maji likidondoka, ndoto zitachanua kama maua.
Kutoka Eburru, kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Gilgil, wadi ya Eburru Mbaruk, leo tunaota kesho iliyo bora. Siku maji yatakapobubujika na barabara kunyoshwa sawa, Eburru itang'aa kama asubuhi, shopping center itachanua. Siku maji yatakapofika nyumbani na safari kuwa nyepesi njiani, biashara zitanoga sana, maisha yatapiga hatua kimya kimya. Maduka yatafunguliwa mapema, nyuso zetu zitang'aa, wakulima wakishusha mazao bila hofu ya vumbi njiani, malori yakipita kwa utulivu, wateja wakifika bila tabu, soko likijaa sauti za furaha, watoto wakicheza kando kando. Tone la maji likidondoka ardhini, rutuba ya tabasamu shambani, jua likiangaza milimani, Eburru itasimama imara. Siku maji yatakapobubujika na barabara kunyoshwa sawa, Eburru itang'aa kama asubuhi, shopping center itachanua. Bustani zitachanua pembeni, mboga za kijani kwa wingi, maziwa, viazi, matunda safi yakielekea sokoni kwa haraka. Vijana wakifungua vibanda, mama wakipanga bidhaa zao, utalii ukigonga hodi milimani, wageni wakipendezwa na hewa safi. Tukiweka mikono pamoja, tukipata suluhisho la kudumu, maji na barabara zikikaa sawa, ndoto zitakuwa halisi. Siku maji yatakapobubujika na barabara kung'aa kwa nuru, Eburru itaimba wimbo mpya wa maendeleo na matumaini. Shopping center itasimama fahari, Cha kilimo na biashara, na kila atakayefika hapa ataona ahadi imetimia.
Hii ni sauti kutoka Eburru, kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Gilgil, wadi ya Eburru Mbaruk, mahali penye baridi safi na milima ya tumaini. Eburru, Eburru, nchi ya ahadi, milima ikitazama mbali, udongo wa moto, shamba tayari, tunangoja tu maji yatiririke pole pole. Eburru, Eburru, tulivu na safi, hewa baridi, asubuhi nyororo, kasoro chache tu za kurekebisha, ili ndoto zetu zikue taratibu. Shopping center kimya jioni, lakini mioyo bado inaamini. Mashamba yamejaa rutuba tele, yasubiri tone la mvua kwa upole. Hakuna mto wa kupita karibu, safari ya maji si jambo rahisi. Ukichimba chini joto hukutana, mvuke wapaa kama pumzi ya ardhi. Mvuke wazaa mwanga wa taifa, lakini nyumbani ndoo zasubiri. Mama akitembea pole pole, akiomba siku iwe nyepesi. Eburru, Eburru, nchi ya ahadi, milima ikitazama mbali, udongo wa moto, shamba tayari, tunangoja tu maji yatiririke pole pole. Eburru, Eburru, tulivu na safi, hewa baridi, asubuhi nyororo, kasoro chache tu za kurekebisha, ili ndoto zetu zikue taratibu. Watu wakajifunza kuwa wabunifu, mvuke wakaugeuza kuwa uhai, lakini kiangazi kikija taratibu, mtiririko hupungua kimya kimya. Malori ya kijani faraja kidogo, lakini mahitaji ni makubwa zaidi. Ndoto ya kijiji kustawi kwa amani. Naomba wale wahusika watuangalie kwa jicho la huruma. Maji ni uhai wa kila siku, na msaada wenu utaleta tabasamu. Tunaamini kwa hekima na ushirikiano, suluhisho linaweza kupatikana. Eburru itachanua tena kwa wema na moyo wa kujali. Eburru, Eburru, simama taratibu, kesho yako ni njema sana. Barabara zikinyooka vizuri na maji yakitiririka kwa wema. Eburru, Eburru, tulivu na safi, kilimo, utalii, maisha mapya. Tone la maji likidondoka, ndoto zitachanua kama maua.
Kutoka Eburru, kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Gilgil, wadi ya Eburru Mbaruk, leo tunaota kesho iliyo bora. Siku maji yatakapobubujika na barabara Sawa, Eburru itang'aa kama asubuhi. Shopping center itachanua siku maji yatakapofika nyumbani, na safari kuwa nyepesi njiani. Biashara zitanoga sana, maisha yatapiga hatua kimya kimya. Maduka yatafunguliwa mapema, nyuso zetu zitang'aa, wakulima wakishusha mazao bila hofu ya vumbi njiani, malori yakipita kwa utulivu, wateja wakifika bila tabu, soko likijaa sauti za furaha, watoto wakicheza kando kando, tone la maji likidondoka ardhini, rutuba ya tabasamu shambani.